Mtu anaitwa prophet kama mimi hapa, yaani unakuwa unafikiria moja kwa moja, hatanitabiria ukoo wangu jinsi ulivyo, hatasema maisha yangu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha nikwambie leo kitu cha ukweli. Nabii ukiwa nafikiria tu kwamba atatabiria maisha yako, ni kama vile unamwekea mipaka. Haleluya, ni kama vile unamwekea nini? Yaani ni kama vile unamdharau, unamwekea mipaka. Nabii si tu yule anayekwambia kwamba baba yako anaitwa fulani. Haleluya. Babu yako anaitwa jina fulani bin fulani. Nabii sio mtu anakuambia kwamba hivi ulivyokuja nyumbani ulikula ugali na kitu fulani. Haleluya. Ama wewe ulipokuja nyumbani ulisalimiana na fulani. Haleluya. Huyo sio tu nabii aishie hapo. Sema amen. Nabii aishie kutabiri tu mambo yako, hapana. Yaani ukifanya hivyo ni kama vile unafupisha, yaani unamdharau nabii na unadharau karama ya Mungu. Haleluya. Maana hivyo vitu hata wachawi wanaweza kuvifanya. Kuna mtu ananielewa? Hivyo vitu hata mchawi anaweza kuvifanya. Kujua babu yako ni nani, kujua ulitoka wapi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uliwahi kuwa na wanaume wangapi? Anajua. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanajua. Bwana Yesu asifiwe tena. Ina maana ukisema nabii ni mtu ambaye anaweza katabiri tu maisha yako, hapo nakuwa unamdharau Mungu kabisa. Haleluya. Maana hata waganga wa kienyeji wanaweza kufanya hivyo. Nabii sasa ni nani? Haleluya. Haleluya. Nabii anajulikana kwa kumtafsiri Kristo, kumfunua Kristo kwa wanadamu wamjue. Haleluya. Nabii ni mtu ambaye anajua undani wa Kristo. Haleluya. Anajua undani wa Kristo, anafafanua neno la Kristo umwelewe.
Amina.
Maana mganga hawezi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua maneno naongea hapa, nikikusimamisha hapa utaganda hapo na kuwa naangalia watu. Ama mama nikupitishe wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye nilimsimamisha hapo kanisani,